CBC retooling.
Hello everyone. I'm delighted to have the opportunity to speak with you today about the competence-based curriculum, commonly known as CBC, which is a transformative approach to education here in Kenya. Our journey from the 844 system to the CBC is not just a change in numbers. It is a paradigm shift in how we view education and its outcomes. Why CBC? The world is evolving rapidly, and our education system must keep pace. The CBC is designed to nurture every learner's potential, focusing on developing a broad range of competencies. It is about more than just academic success. It's about preparing our children to be adaptable, problem-solving, and creative thinkers who can navigate the complexities of the 21st century. Let us delve into the objective of CBC.
CBC stands for Competence-Based Curriculum. The word competence means doing something and doing it perfectly. It is for this reason that I've combined my efforts with my colleague Lolani Kalu, who has been in the field, so that we can move around the whole of Western region, starting from Vihiga, going to Kakamega, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, and some parts of Uasin Gishu, enlightening the students and all the teachers about the CBC curriculum. After a certain time came the 844 system, and by the regulations of the UNESCO, a system must be changed after every 5 years. It is for this reason that the government saw it very prudent for us to come with a competence-based curriculum. And the reason why we are going for competence-based curriculum is that we have a lot of talents out there. Now, these talents go at a waste. Now, the curriculum itself has come up with the three pathways. The first pathway being STEM, which is a combination of science, technology, engineering, and mathematics. The second one is social sciences and arts. And the third one is where we are having the creative arts and social sciences and linguistics. And the last one is the arts and sports.
Sasa mimi nimefanya utafiti na nikagundua kwamba mambo mengi ambayo yanahusiana na mtaala huu wa CBC ni mambo ambayo mimi nimebobea nayo tu katika hizi tasnia nimezitaja. Kuna mambo ya uigizaji, kuna mambo ya hadithi na ngano, utambaji wa ngano na hadithi. Kuna mambo ya lugha yenyewe ya Kiswahili, kuna mambo ya uanahabari na mengi sana ambayo yanahusiana na talanta kwa ujumla. Sasa mfumo huu wa sasa wa CBC unasisitiza kwamba hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma. Sio kama ule uliopita ambao unakariri vitu vingi alafu unategemea alama zile za kwenda chuo kikuu ama wapi. Wengine walikuwa wameachwa nyuma sana. Lakini mfumo huu sasa ni wa kutathmini watu wanataka nini, wana weledi wa jambo gani. Na mashairi na hadithi na masuala mengi ya kuwa na weledi wa kusimulia unapopata fursa. Lakini la mwisho ninalowasisitizia wanangu na wajukuu wangu ni muwe na nidhamu, mwasikize walimu wenu, mfanye homework vizuri, na mwaheshimu wakubwa zenu na mwaheshimu wazazi wenu.
Firstly, its aim to foster a sense of nationalism and patriotism. We want our learners to grow up with a strong sense of identity and unity. Secondly, the CBC emphasizes on a holistic development. We are looking at intellectual, emotional, and physical growth. And thirdly, preparation for the future is key. We are equipping learners with skills to face social, economical, and technological challenges head on. Now, the pathways in CBC are particularly exciting. We have the talent pillar, which allows students to develop based on their unique talents. The language and social sciences pillar focuses on humanities and linguistic abilities. And the STEM pillar emphasizes on Science, technology, engineering, and mathematics. But how do we achieve this? Through retooling strategies.
CBC retooling, overview of competence-based curriculum, the rationale of the curriculum reforms, attributes of a 21st century learner, pillars and theoretical approaches of CBC, organization of basic education as per the basic education curriculum framework.
The rationale of curriculum reforms, improvement in education philosophy, learner policies, curriculum pedagogy or methodology, organization, management, and overall development of the nation.
CBC introduces a fresh perspective on how learners acquire knowledge, skills, and attitude, placing a strong emphasis on core competencies. What are competencies? Competencies are the abilities to do something successfully or efficiently, the capability to do something perfectly. These competencies include holistic development, problem solving, communication, collaboration, digital literacy, among others.
Issue, and this takes me back to CT's question. It is the word competency that I think Kenyans have been wondering, grappling, what is this new competency? What we have done now is to decide what are these sets of, I gave you long terms like earlier on, skills, I mean knowledge, skills, attitudes and values. Just let's call it competence. What are these sets that we want our graduates of our school system to have?
Unaona sasa, amevaa uhusika wa lakini Yesu mlevi. Haya, imetosha Austin. Pigia Austin makofi. Nina furaha kupata hii fursa ya kuzungumza nanyi leo kuhusu mtaala unaotegemea umahiri unaojulikana kama CBC, ambao ni mkabala wa kuleta mabadiliko katika elimu hapa nchini Kenya. Safari yetu kutoka kwa mfumo wa 844 hadi CBC sio tu mabadiliko ya idadi, ni mabadiliko ya dhana katika jinsi tunavyoitizama elimu na matokeo yake.
Tunapona kwa sababu gani? Tunalinganisha kwamba ama tunalinganisha lugha ya Kiswahili ilivyokuwa imepewa nafasi katika mtaala wa 844. Katika mtaala wa 844, somo la Kiswahili ama lugha ya Kiswahili ilikuwepo pale tu kwa dhima ya kukuza uzalendo na ili kufanikisha kupata ile alama ya wastani itakayomwezesha mwanafunzi kujiunga na labda chuo kikuu.
That's why we are saying that is the newness.
Kwa nini CBC? Ulimwengu unabadilika kwa kasi na mfumo wetu wa elimu lazima uendane na kasi hiyo. CBC imeundwa kukuza uwezo wa kila mwanafunzi, ikilenga katika kukuza ustadi mpana.
Ujio wa CBC ama mtaala umilisi kwa kweli ni jambo geni, lakini linatusaidia sisi wenyeji ambao kwamba tunajivunia lugha yetu ya Kiswahili.
Walimu hapa nawahimiza mkokoteze sana Kiswahili. Ni jambo la kusikitisha katika nchi yetu kwamba hivi sasa kuna misimamo inayosema kwamba Kiswahili kiwe ni lugha ya hiari tu, ambapo kwa wakati huu mataifa mengi ya dunia yanakumbatia Kiswahili na kuhimiza sana watu wasome Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo ni ajira.
If you think about pre-independence, actually we had a curriculum. P.T. John, who has written immensely about this, calls it the African traditional education. It was basically apprentice-based. You learned at the feet of people who already knew what to do. Important that we demystify this to the country, that we are not saying everything that was 844 is bad. Throw it away into the dustbin.
Inside my full pocket, what do I see? I see money both blue and red. I see coins and notes alike. How did they get there? Because I said, save every coin.
Usiku hawatulii kuwasumbua.
Lakini ujio wa CBC umeleta mwanga, umeleta nuru, umeleta pumzi mpya. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa, mtaala huu umetoa ile dhana kwamba mwanafunzi anafunzwa Kiswahili, lakini sasa mwanafunzi anajifunza Kiswahili, yaani kujifunza kupitia ujifunzaji, kwa sababu wanawekwa katika makundi, kwa hivyo pale kuna kujadiliana, kwa hivyo anachangia katika kundi lake ama kikundi chake. Pili, baada ya kujadiliana kuna kule kuwasilisha mbele ya wanafunzi wenzake, kwa hivyo hapo pia anawasilisha, kwa hivyo kuna ule utendi. Hali kadhalika anaruhusiwa kufanya utafiti.
Ni zaidi ya mafanikio ya kitaaluma. Ni kuhusu kuwatayarisha watoto wetu kubadilika, kusuluhisha matatizo na kuwa wanafikra wabunifu ambao wanaweza kukabiliana na matatizo ya karne ya 21. Hebu tutizame malengo ya CBC. Kwanza, inalenga kukuza hisia za utaifa na uzalendo. Tunataka wanafunzi wetu wawe na hisia kali ya utambulisho na umoja. Pili, CBC inasisitiza maendeleo ya jumla. Tunaangalia ukuaji wa kiakili, kihisia na kimwili. Na tatu, maandalizi ya siku zijazo ni muhimu. Tunawapa wanafunzi ujuzi wa kukabiliana na changamoto za kijamii, kiuchumi na kiteknolojia moja kwa moja. Sasa basi, njia katika CBC zinasisimua sana.
Nafasi kidogo tu ya kuchungulia kiduchu kuhusu nafasi ya somo na lugha ya Kiswahili katika mtaala huu wa CBC ambao tunauita mtaala wa umilisi. Chambilecho wahenga kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
Tunayo nguzo ya kipaji ambayo inaruhusu wanafunzi kujiendeleza kulingana na vipaji vyao vya kipekee. Nguzo ya lugha na sayansi ya jamii inazingatia ubinadamu na uwezo wa lugha, wakati nguzo ya STEM inasisitiza sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.
Madaftari mbalimbali ama vitabu mbalimbali vya ziada, vyombo vya kimtandao. Anapopata yale aliyotafiti na kupewa kazi ile ya ziada, anapoleta ile ripoti na kuwasilisha, huu ni utendi. Hali kadhalika, fasihi simulizi imejumuishwa.
Nataka mje muwe wanahabari, nataka mje muwe wasimulizi wa hadithi, nataka mje muwe washairi, nataka mje muwe watu wazuri ambao mnategemewa katika jamii, na inaanza na nidhamu, muwe na nidhamu ya kutosha. Kumbe haya sasa.
Tunapojua fasihi simulizi ina matagaa ama matawi mbalimbali kama vile utambaji wa ngano, hekaya, visa asili, tamthilia. Kwa hivyo anapowasilisha pale jukwaani kwa lengo la kuburudisha, kuelimisha na kuhamasisha, basi anatekeleza lile somo ambapo awali kwenye mtaala wa 844 ilikuwa ni vigumu, maanake yeye alikuwa tu akiyasoma haya katika vitabu vya hadithi, lakini hakuwa anaweza kuwasilisha jukwaani. Hivyo basi Kiswahili kimekuwa ni somo tendi, somo hai. Katika kule kuwasilisha lugha ile inakuwa hai ndani ya kuleta taaluma katika tasnia mbalimbali. Ndipo tunapata watangazaji, ndipo tunapata wale ambao ni waigizaji, tunapata watunzi wa mashairi na waandishi, waghani na wakariri. Kwa kijumla tu imeleta taaluma nyingi ambazo kwamba wanafunzi wataanza kuzikuza taaluma zao mapema. Tunaambiwa fanya nini? Samaki mkunje angali mbichi. Hivyo basi tunaanza kurekebisha na kukuza na kuboresha vile vipaji vya wanafunzi mapema wakiwa bado katika vyuo ama shule za msingi, ili pindi watakapokuwa wakubwa, aisee, watakuwa wamenoleka kabisa, wanaposema kinolewacho hupata. Hivyo basi mimi naweza nikasema nini? Ni shime, ni kongole na pongezi kwa ujio huu wa CBC.
Lakini tunafanikishaje hili? Kupitia mikakati ya kurekebisha zana. Mafunzo ya walimu ni muhimu.
Teacher training is paramount. Our educators must be equipped to deliver the CBC effectively. Curriculum design is also crucial. We need materials that support new learning approaches. And we must not forget assessment reform. We are moving away from rote memorization to competence-based assessments. Of course, there are challenges, but with every challenge comes a solution. We must be proactive in addressing these issues to ensure the successful implementation of CBC.
Waelimishaji wetu lazima wawe na vifaa vya kuwasilisha CBC kwa ufanisi. Ubunifu wa mtaala pia ni muhimu. Tunahitaji nyenzo zinazosaidia mbinu mpya za kujifunza.
The CBC is not just a new curriculum, it's a new direction for education in Kenya. It's about building a future where every learner can thrive. Let us embrace this change together and retool our education system for a brighter tomorrow.